Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bosi kama bosi Irene Uwoya, tajiri.
Tajiri mwenye pesa zake mjini. Hatari sana, usiombe.
Kumbe zile dola za Irene Uwoya zilikuwa ni nyingi hivi.
Pesa nyingi, pesa nyingi, pesa mingi. Usiombe kukutwa na bwana Pepsi. Jitahidi sana, mwanamke ana hela. Kwa Aristotle anasema kwamba una pesa, enjoy sana.
Aristotle.
Alafu anakuambia sivi ni mchezo, tufanye challenge ya pesa. Acheni kufanya
Wanasema hashtag money challenge na sio kutikisa mawowowo.
Yale ma challenge yenu. Tufanye challenge ya pesa. Tumechoka kucheza.
Kumesema
Hakuna, tufanye challenge nyingine, tuonyeshane sa pesa.
hiyo hawataiweza.
Sasa hamna, ni wachache mno wanaotokea, ni wachache mno. Kwanza unaweza kubaki peke yako kwenye vita. Sasa mtu anaweza kaja na 2000 mbili, wewe una dola. Sasa wapi na ndugu yangu?
Challenge, unaandika jina lako kwenye kitanda kwa kutumia pesa.
Kwa kutumia pesa. Na hiyo ni mchezo wa pesa.
Na hapo ni dola.
Sio bukubuku.
Hapa dola mia mia.
Ya dola 100 100. Nimehesabu hilo jina ile Uwoya, nikahesabu kwa makini, nikapata kama 40 hivi, noti 40 ambazo zimeandikwa hilo jina. Kwa ni kama ni 40 mara 100 yale aliyoshikilia aliyomwaga nini, nikahesabu zile tu kwa makini nikapata kama 40.
Yaani ukitoa na machinchi aliyoshikilia aliyomwaga kule.
Nikasema sasa kama ni 40 manake ni dola kama 4,000, si ndio hivyo? Dola 4,000 jumlisha hizo ambazo ameshikilia, hizo ambazo zijapangwa kwa herufi, unaona ni pesa nyingi sana. Kwa ni kama dola 10,000 zinaweza kufika. Kwa milioni 23 hapa natembea nao mkononi. Beba sasa za kibongo bongo, mabegi mengi sana kina Billnass walikuwa wanatutishia.
Kwa maana yake hapa ni kama milioni 25 hivi kwa haraka.
Ana hela nyingi sana hapo, ana hela nyingi sana. Unanunua vigari kama vidogo vidogo kwa raia, tena kuchoka watu hata gari sita unaweza kununua kwa watu ambao mwanangu niko vibaya mwanangu, kile gari nikuza milioni 4 mwanangu. Ila tu sema tu nini kinavuja oil nini kwa utarekebisha, utajua unafanyaje. Gari nyingi sana hapo unapanga hapo unakuwa na heshima na vigari vya milioni 7 7 vingi sana. Yuko vizuri sana, alafu hizo hela ni za kutumia tu. Jamani, unaweza kula kweli hela zote zikaisha? Au kuna mahoteli mengine yana bei sana, yana gharama sana msosi wao.
Ya, hapa mwanangu anapenda hivi mwanangu.
Milioni hata 400. Si? Ni hatari sana. Haya bana, Mungu amewapa watu wenye pesa. Endeleeni kuenjoy. Sisi hatuna neno. Sisi hatuna neno mama.
Huyu hapa anasema kwamba Ambaruru huyu anasema hauna hata rekorebo, unisaini msanii wako. Huna.
Kama una hata record label ni sign.
Huna hata rekorebo ni saini.
Niwe naimba, niwe chini yako.
Ambaruru huyu alitikisa wao lake hapo.
Nipo tayari.
Ochoku nchuku nchuku. Ochoku.
Ai, challenge hizo ndo.
Ambaruru naye Diamond amemweka toka zamani.
Ndio siku nyingi sana. Huwa anabadilisha tu picha, anatoa hivi Za muda namuelewa sana mshikaji.
Lakini Zamondi.
Sitafanyeje? Sometimes unatakiwa ujipendekeze kwa bosi maisha yaende. Kwa hiyo yeye anaimba lakini wanasema kwamba hapatagi show nini. Kwa na siku moja moja sio mbaya. Siku moja moja sio mbaya.
Ila isee huyo mtoto ana wao.
Huyo sio yeye, huyu ni mwingine tu huyo. Ukahisi ni yeye? Hapana, sio yeye. Huyu ni rafiki yake, wazee wa kazi.
Alafu huu muonekano wa haya manali, haya mavigodoro hivi vipi.
Manini?
Muonekano wake aga ni waja. We.
Kwa nini?
Sawa kama wapi hivi.
Okay. Nikaga ovyo ovyo sijui. La ovyo ovyo sijui kama ni nini. Ndo maisha, ndo madada walivyo.
Huyu hapa anasema kwamba Aristotle Irene Uwoya akaja akacheka kweli kweli. Baba Levo akaja akasema, we mdada unatema dola. Malkia Karen akaja akasema sasa, Malkia Karen, mbona jina langu mimi ni refu? Hii challenge vipi?
Okay. Nitaweza kweli?
Nitaweza kweli?
Maana pesa inayohitajika hapo ni nyingi sana. Malikia Karen Uwoya. Unaona tu hata Karen tu hiyo moja tu inatosha.
Swala ni challenge uiweze.
Challenge na kwamba umeweza, umeweka pesa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba naomba hii challenge mimi nipite tu kwa kweli. Uwoya akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba acha sifa ujue. Uwoya akaja akasema jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema Januari sio Makamba. Irene Uwoya akaja akacheka kweli kweli.
Okay.
Sasa kwamba da Irene Uwoya tupe moto mama. Huyu mwingine sasa kwamba umeshindikana Irene Uwoya. Sasa kwamba hujui unachokifanya wewe.
Kwa sababu kwamba kuna muda tunajitafutia matatizo bila kujua. Mungu tusaidie na kutulinda.
Yeah, of course sometime watu wanaweza kawa, unajua kuna wale, kuna hata majambazi wakakuvamia kwa sababu wewe unaonekanaga ni mtu wa kuposti.
Kivipi?
Kwa hiyo kama unaposti pesa za hivyo, basi uhakikishe pia security yako ni imara sana. Na mtoto wa kike unaweza kaonewa bure.
Sasa kwamba true kabisa kwa hali ilivyo kwa sasa unakula without showing, maana unaweza ukaonesha alafu siku moja huna ili wala lile, wazee wa mitutu yao unashangaa hawa hapa na cha kuwapa huna.
Yeah.
But vile uliwaonyeshea sasa sijui utawapa nini.
Kabisa. Yeah, kwa hiyo inabidi sometimes hauna pesa.
Sasa kwamba siku moja huna ili wala lile, hawa hapa wanajuaga wewe una hela.
Wanajua tu siku zote wewe ana pesa huyu, huyu ana pesa sana dada huyu. Hapo mtoto wa kike nini, unajua. Kwa hiyo ndio kama wewe unaamua kufanya basi uwe na security ambayo ni strong, imara. Yaani uyumbishwe, hawayumbishwi na mtu yeyote.
Sasa kwamba tatizo linaanzia hapa, hawa wazee wa mitutu wanajua anapoishi, maana hawa wenzetu maigizo mengi hata kwenye maisha yao ya kawaida wanaigiza tu.
Kujua tu anapoishi ni kazi. Kwamba ni wewe anaishi wapi.
Tunaenda kulala hoteli.
Kila siku unakuta anabadilisha hoteli.
Kwa sababu kwamba weka kumbukumbu vizuri, Mungu anakuona unavyoleta leta kiburi katika neema zake.
Post tu hela imekuwa ni kiburi. Sawa?
Sasa kwamba nyie, kwani wenzetu wanafanyagaje jamani mpaka wanapata dawoya? Tupe somo wadogo zako jamani.
Jue wewe kweli wanatoa. Unafikiri hata akianza kwamba nataka nitoe elimu jinsi ya kupata pesa. Kama tuna watu mbona mapema sana tutajaa tutakuja kwako. Kikubwa tunachotaka sisi tujue jamani, nyinyi mnapataje hela jamani? Wengine tunateseka hivi, tunapambana hali zetu lakini bado kila kukicha pambana kila kwa hela yote lakini wapi? Mungu turehemu, Mungu tusaidie.
Sasa kwamba hii challenge sijui nani mwingine ataifanya. Kwa sababu kwamba nauza maeneo jamani, nauza eneo langu kiharaka lina nimelipandisha kozi nina nyumba ya vyumba vitano, njoni kuuzia ili nuoe.
Hela, tangaza biashara.
Sasa kwamba Mungu bariki kazi ya mikono yangu nami nipate fedha.
Siku moja. Awe na pesa zake.
Kwa sababu kwamba mwiteni Dangote aje aone washamba huku na Mo Dewji. Kama pesa wale ndo wangepanga kwenye nyumba zao. Sio kitanda tena.
Sasa acheni wivu. Huyu ni tofautisha wale wafanyabiashara wakubwa. Hasa yule aanze show off ataanza kumuita ni mtoto.
Huyu ni mtu wa kawaida.
Huyu ni mtu wa kawaida. Nikayaotea maisha lazima aweke aonyeshe kama mimi kidogo na enjoy maisha, nakula maisha. Kwa hiyo ubaya ni kwamba labda ukute sasa kuna ndugu zake huko wana hali mbaya, wana hali ngumu, wengine wanatamani hata kupata hela alafu wewe unaposti kila siku mahela hivyo. Utasema mimi ndugu zake wanatesekaga huko.
Hivi unaweza kukuta?
Yeah, wapo kabisa yani ndugu ambao yani wana hali mbaya. Ukienda kule vijijini ndani ndani unakuta huyu ndugu yake na Irene Uwoya lakini anafanya biashara ya kawaida. Anapenda tu kusifia Instagram hivyo na watu na pia anatoa hela. Lakini kuna ndugu yake hajamsaidia hata kimtaji kidogo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.